Sifa zote za ujenzi wa nyumba nzuri wanazo Danube Home. Hapa ndio utapata vitu vyote vizuri vya ujenzi wa nyumba za kisasa. Karibu GSM Mall, Pugu Road, Dar es Salaam.
Machi 11, 2017, Naibu Spika wa Bunge la Tanzania Dr. Tulia Ackson aliongozana na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye na kufanya ziara katika shule ya sekondari Loleza iliyopo mkoani Mbeya ambapo aliwahi kusoma. Dr. Tulia alizikuta baadhi ya changamoto zilizopo shuleni hapo ikiwemo ubovu wa vyoo na mabweni na akaahidi kuzitatua.
Sawa, kwanza hebu wanafunzi wanaokaa hili bweni linaitwa Dr. Tulia siku hizi, hebu wapunge mikono kidogo. Sawa, jamani, nimefurahi kurudi tena hapa. Tumerudi tena kwa ajili ya kazi moja, kwa sababu hili zoezi ni endelevu la ukarabati. Sasa hivi tutakarabati bweni hili hapa na choo cha Limpopo. Limpopo wapo hapa? Tutakarabati kile choo na wanafunzi wengine watahamia hapa, alafu tutaendelea na utaratibu kadri tunavyojaliwa.
Basi mimi naitwa Nape, waziri wa wajanja mjini. Na wajanja wenyewe mmewaona eh? Ndio. Hebu simama kidogo. Nataka afanye nini huyu?
Kidogo tu. Sukuma damu si vingine. Mioyo yenu isukume damu peke yake, sawa?
Haya. Ngoja ngoja.
Mambo. Loleza oye. Nafurahi kuwaona sana. Hii ni mara yangu ya pili na hii. Lakini bado tuguse masomo tu.
Naona mimi waziri wa wajanja eh? La pili, nataka nichukue nafasi hii kumpongeza sana Dr. Tulia. Wengi wakishamaliza hawakumbuki walikotoka. Tulia anakumbuka aliko. Nina hakika dua zenu zitakuwa na yeye. Safari ya kisiasa sio nyepesi sana. Inahitaji dua zenu na maombi yenu ili aendelee kufanikiwa. Kadri anavyofanikiwa, na hakika atakuwa anakumbuka zaidi nyumbani. Lakini yeye kama Tulia, mmeona ametuleta wote sisi hapa. Mmeona eh? Ndio. Kwa sababu hata baada ya kuondoka hapa ameendelea kuishi vizuri na watu. Ndio maana leo amemleta balozi wa China, anatoka taifa kubwa, lakini balozi ameamua kuja kuwaoneni. Balozi, can you just
Hamjambo.
Loleza oye! Tusikilizane. Balozi amekuja kwa sababu mtoto aliyetoka hapa anaishi na watu vizuri huko aliko. Lakini amemleta balozi mwakilishi wa Umoja wa Mataifa hapa Tanzania. Balozi, can you say something?
Loleza hoye!
Sasa yeye amewaonyesheni mfano mzuri. Ni vizuri tukajifunza kuishi kama alivyoishi. Mweke bidii kwenye masomo, lakini pia mkimaliza masomo muende mkaishi na watu vizuri mtaani. Kazi anayoifanya ya kukarabati shule sio kazi ndogo. Mimi mwenyewe nimesoma shule yangu, nilikwenda nikakuta shule gani? Inaitwa Nsumba Sekondari, iko Mwanza. Lakini amenipa mtihani kwamba na mimi nirudi kwetu kule nikaangalie mambo. Sasa Alikuwa ananibana nichangie, nikamwambia lazima mnipe jina la Kinyakyusa kwanza. Ameniambia eti niitwe Mwakanape. Mnakubali? Wanaokubali waseme ndio, wasiokubali waseme sio. Waliosema ndio wameshinda. Kwa hiyo kuanzia leo naitwa Mwakanape. Sasa tumemshauri, nimeangalia vyoo vile, madirisha yake madogo sana, hewa mle ndani nadhani ni nzito kidogo. Kwa hiyo nikamwambia asitumie hela vibaya kukarabati. Kama anataka tukarabati zaidi kwa kubomoa vizuri, tuongeze hewa, yakae vizuri, yafanane na heshima yake. Huyu naibu spika, huwezi kuona unakuja kutembeza watu kwenye shule alafu vidirisha lazima tuchunguliane hivi. Na sisi tutamsaidia yeye. Kwangu mimi ni mamangu, akiniambia lolote nifanye nitafanya. Na kwa kutumia ujanja wangu halitashindikana. Kwa hiyo nimesimama kumpongeza, kuwapongezeni, kuwatakia kila laheri na kuahidi kwamba tuko na nyie katika ukarabati wa mabweni na vyoo. Tunataka tulinde heshima ya naibu spika wetu. Anatuongoza vizuri ndani ya bunge, anatuongoza vizuri mtaani, anaishi na watu vizuri, ameonyesha mfano mzuri. Nikawa namwambia twende ulikotoka nikapaone pakoje. Nimepaona, tutapapa heshima inayostahili. Baada ya kusema hayo, asanteni sana na washukuruni, na asante kwa wote ambao tumefuatana pamoja. Jamani, asanteni, Mungu awabariki, awape maisha mema.
Dr. Tulia hakuishia hapo, alifunga safari hadi katika hospitali ya wilaya ya Tukuyu kujionea pia changamoto zilizopo na akaamua kutoa misaada mbalimbali katika hospitali za wilaya ya Rungwe ikiwemo mashine ya kukaushia mionzi.
Sasa tumekuja hapa kwa ajili ya kukamilisha mojawapo ya malengo ambayo tulikuwa nayo kwa ajili ya zile mbio tulizofanya mjini Mbeya ama jijini Mbeya. Tumefanya zile mbio kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya elimu na afya. Kwa upande wa elimu tumesha kwenda shule ya sekondari ya wasichana Loleza, tutafanya ukarabati wa mabweni pale. Lakini pia tumeenda kituo cha afya cha Rwanda kiko Mwanjelwa, na sasa tunamalizia hapa kwenye hospitali ya wilaya ya Rungwe. Sasa hapa pamoja na kukabidhi hivi vifaa ambavyo viko hapa mbele ambavyo nitavitolea maelezo machache, lakini pia tutaenda kwenye wodi ya kina mama kuona mazingira yako vipi, halafu tutatoa maelezo tutakapofika kule. Lakini lengo letu ni kufanya pia kuboresha mazingira ya wodi ya kina mama kwenye hospitali ya wilaya ya Rungwe Makandana. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa mbele yako kuna vitanda ambavyo tutakabidhi leo. Tulia Trust ambayo ni taasisi ambayo ina makao makuu yake Rungwe, lakini inafanya kazi na maeneo mengine. Imeleta vitanda wilaya ya Rungwe vitanda 80 kwa ajili ya hospitali. Hivi hapa tumeleta kwa ajili ya mfano. Kwa hiyo taasisi imeleta vitanda 80, alafu vitagawanywa kwa namna ambavyo ofisi ya wilaya, kwa sababu tumevikabidhi kwa mtindo huo. Kwa hiyo ofisi ya wilaya inaangalia mahali kwenye mahitaji zaidi kwa kushirikiana na mganga mkuu wa wilaya kuona wapi vinahitajika zaidi. Lakini kwa kuanzia kuna maeneo matatu ambayo kwa kuwa mkuu wa wilaya yuko hapa na pamoja na mambo mengine mengi, hata sisi tuna majukumu huko kwingine. Kwa hiyo yeye kwa kuwa ndo yupo huko ataendelea na hayo mengine. Kwa hiyo sisi tutakabidhi hapa kwa ujumla hivyo vitanda 80, lakini nitamuomba haya maeneo mawili aende yeye mwenyewe kupeleka. Mojawapo kwa sababu nimesema ni wilaya nzima ya Rungwe, vitapelekwa baadhi ya vitanda katika hospitali ya Itete ambayo iko Busokelo. Kwa hivyo vitanda vingine vitaenda kule. Vitanda vingine vitabaki hapa. Vitanda vingine vitapelekwa hospitali ya Igogwe. Alafu vinavyobaki vitapelekwa kwenye vituo vya afya mbalimbali vilivyopo. Yakiisha mahitaji ya hivyo vituo vya afya vitapelekwa kwenye zahanati. Wao wameshatengeneza utaratibu kama wilaya namna ya kuvigawa. Kwa hivyo sina haja ya kutaja idadi kwamba wapi vitaenda vingapi, lakini kwa ujumla tumeleta vitanda 80.
Na vitagawanywa kwa kadri ya uhitaji wa maeneo mbalimbali. Lakini pia nitoe maelezo kidogo. Tunaona vifaa viko pale mbele ambavyo vimefunikwa na mashuka ya MSD. Hapo mbele hospitali ina tatizo, na nadhani pengine DMO hilo hajalitaja kwenye changamoto kwa sababu ameona tayari limeshamalizika kwa kuiona ile mashine pale, lakini kimsingi hospitali kwa sasa zikipigwa x-ray inabidi zianikwe nje. Sasa huku kuna mvua na kwa hivyo hilo zoezi haliwezekani. Lakini pia kuna changamoto kwa sababu sasa katika usomaji huna uhakika wa unachokiona kama manyunyu ya mvua yalipitia ama vipi. Kwa hivyo tuliwasiliana na watu wa NSSF. Sina uhakika kama waliambatana na sisi kuja mpaka huku Rungwe. Sina uhakika kama tumepata mwakilishi, lakini hata kama hatukupata niwataje tu, na naomba ujumbe huu uwafikie na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya huko hapa, kwa sababu barua ilianzia kwenye ofisi yako baada ya kupata hizi taarifa, na tulipeleka hayo maombi na mashine sasa imekwisha kuja. Kwa hiyo x-rays hazitaanikwa tena juani, lakini zitaweza kukaushwa kwa sababu kifaa kiko pale na tutapata nafasi ya kukiangalia. Lakini pia wenzetu wa MSD kwa kushirikiana na sisi wametuletea vitanda viwili kwa ajili ya kina mama kujifungua. Kitanda kimoja kitabaki hospitali ya wilaya ya Rungwe, kitanda kingine Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya naomba kipelekwe hospitali ya Itete Busokelo. Jua hapa si ndio matatizo yenyewe. Kwa hiyo ndio maana ikabidi tufanye bidii za kutafuta wadau.
Itunzwe, lakini vizuri vizuri kuangalia na umeme hasa. Unajua
DMO iko wapi? DMO anakabidhiwa.
Demo. Jitahidi rafiki yangu, ikiwezekana wekeni stabilizer vizuri, kwa sababu mashine hizi umeme ukiumba kidogo mmeipoteza sasa. Watu wamepata huduma sasa zianze.
Hii mashine Mheshimiwa Waziri ina gharama kubwa kidogo. DMO mmeshaambiwa ni shilingi ngapi? Kama milioni 16 hivi wametoa NSSF.
Okay. Nashukuru. So itunzeni, na I'm sure hata repair yake itakuwa ina ghali kidogo.
Kwa hiyo imenunuliwa kwa bei kama hiyo.
Kwa hiyo pambaneni mpate stabilizer ili hata kama umeme unayumba ibaki salama.
Uzuri jengo letu lina stabilizer ambayo imefungwa moja kwa moja, kwa hiyo haina shida umeme.
Iko sawa. Sawa. Kila la heri eh?
Asante sana.
Kila la heri.
Wahudumie watu.
Nashukuru sana.
Haya.
Asante.
Haya.
Nashukuru.
Kwa hiyo tusizikute juani tena eh?
Nashukuru.
Wala zisiende kufungiwa hapo ndani.
Wala zisiende kufungiwa vyumbani.
Aha, tuna
Kitanda hicho hapo.
cha kujifungulia.
Kitanda cha kujifungulia. Hiyo ni godoro.
Natoka mbali kweli. Inawezekana mimi nilipokelewa kwenye kitanda kama hichi.
Kuna uwezekano huo.
Haya. Kila la heri.
Haya, kila la heri.
Asante sana. Nashukuru.
Haya.